Kwa majina naitwa Peter Anyona, mimi ndi former chairman ya Kaptembwa Bunge la Mwananchi.
Eh,
Sasa nafurahishwa na hii discussion iko hapa sana sana. Ningependa mimi nikuwe mzalendo. Sababu ya kuwa mzalendo ni mahali tunaelekea kama nchi yetu ya Kenya. Number one, Kenya inatafuta kiti katika Afrika, na hii kiti tunatafuta Afrika, tunataka tukue watu kwanza, Kenyans first before tuanze ukabila yetu.
eh, ndio,
Number one, Kenya tukiwa na rais ambaye ako kwa kiti, hakuna vile tutaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe ndio tupate kiti ya African Union hii tunatafuta chairman ya commission chairman.
ndio,
Kwa hivyo ni muhimu sana kwanza tuanze kusema kwamba as Kenyans first our objectivity ni kupata hiyo kiti.
eh,
Kuanza kupata hiyo kiti ndio tumeanza kwa kuunganisha Wakenya kwanza. Kuunganisha Wakenya, tumetoka ile maneno tulikuwa tunasema Kenya yetu ni nchi ya shareholders. Tumetoka hapo. Tukitoka kwa shareholders tunakuja sasa as a nation inaitwa Kenya.
tulitoka.
Kuunganisha Wakenya, you must identify Kenyans as a country ambayo inategemea capitalism. We are not a socialist nation. So kwa sababu ya hiyo siasa ya capitalism inakuja na siasa mzuri. Tumefanya maandamano, maisha ya watu wamekufa. Mahali tunaelekea sasa ni kusahau hayo, tukuja ile kitu inaitwa dialogue ya kujua why were people demonstrating.
Eh,
Sababu ya kwanza tunajua tulikuwa na serikali hapo mbeleni ambayo ilikuwa ya shareholders, ambao mnaona uchumi vile ilikwenda mpaka tukapoteza.
ndio, ilikuwa mbaya,
Tumerudi nyuma, tumeinvolve everybody ambao wale tulikuwa tunaandamana, tumerudi ili tujenge nchi yetu. Kwa kuijenga, tunataka kuangalia mahali tuanze tulinyeshewa ni wapi. Tukianza kunyeshewa, tumenyeshewa kwa sababu ya shareholding. Hebu na tutupe hiyo maneno ya shareholding, turudi pamoja, tujue kwanza kutoka Mombasa mpaka Turkana, kutoka Migori tuende mpaka juu Garissa, tujue Kenya ni moja.
watupe. Ni moja.
That is why tunasema mzee kama Raila, hebu kuja hapa ndani tushirikiane, tujue ile experience yako ni gani, ili tusongeshe Kenya yetu mbele.
Eh, ndio,
Kwa kuleta hayo, tunajua kwamba vijana wetu Gen Z walikuwa wanalalamika kwa sababu hawana kazi. Kulikuwa hapo mbeleni na kazi kwa vijana. Mnajua kazi kwa vijana ilikuwa inatokana na sababu ya mzee walishikana na Uhuru wakaleta kazi kwa vijana. Hii kazi kwa vijana ilikuwa inasaidia.
eh,
Hatukukuwa such a criminology ilikuwa inaendelea hapa sana crime. Mnajua vile watu walikuwa wanafanyiwa mugging, mnanyang'anywa kila kitu. So tunarudi hapa sasa kuangalia vile tunarudisha hiyo system. Na tukirudi hapo bado tunaangalia section ya education. Section ya education. Mnaona section ya education, kusema ukweli, wakati wa Uhuru, hiyo nayo si uongo. Mliona vile Profesa Magoha alikuwa amepanga maneno, alikuwa amepanga na hii serikali mpya ya shareholding kuingia, haikujua mahali inashikilia, waliingia na kifua.
Na kifua.
So wacha warudi nyuma, waangalie vile tunapanga hii maneno so that quota system ya hii kusomesha watoto, kulipa hii, kuwashughulikia mambo ya loans na masomo ikuwe affordable katika shule.
Warudi.
Sasa tunaona kwamba juzi mliona wale mliangalia mtoto ambaye anaitishwa pesa anatakana alipe 90,000 aingie, 70,000 aingie, wazazi can manage 150 shillings a day kwa kuosha manguo. So hiyo inatuonyesha kwamba uchumi yetu bado iko mbali. Kwa hivyo ndugu zangu, wacha tusaidiane, tuangalie, tu focus Kenya as a nation, tuache kuangalia kama kuna mtu anabaguliwa anaitwa Mount Kenya.
Eh,
Mount Kenya are Kenyans.
ndio,
Otherwise tusiende hiyo njia, tutaanza kugawa Kenya vibaya. Na washukuru.
mwambie.
Thank you so much, Anyona.